Wakati huu ninaenda kukufungua popote ulipo.
This time I'm going to deliver you wherever you are.
Inua mikono, sema naamini leo ninafunguliwa.
Lift up your hands and say, I believe today I'm going to be delivered.
Sema naamini leo ninaponywa.
I believe today I'm going to be healed.
Sema naamini leo ninabarikiwa.
I believe today I'm going to be blessed.
Sema leo nabadilisha lugha yangu.
Today I'm changing my language.
Ninaponywa leo.
I'm going to be healed today.
Ninafunguliwa leo.
I'm going to be delivered today.
Sasa ni time ya kufunguliwa.
Now it is your time of deliverance.
Simama pale ulipo.
Stand where you are.
Wale walioko kwenye miti kule, simama. Waweza kusogea kama naweza, wala kwenye miti sio wa hapa, wala walioko mbali, na wala walioko mbali kwenye majengo kule, yani kwenye kuta, waweza kusogea karibu kabisa na watu ambao wako kwenye mahema huku. Inua mikono juu.
Lift up your hands.
Tulia kimya.
Be quiet.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sema Baba, naamini leo ninafunguliwa.
Say, Father, I believe today I'm going to be delivered.
Naamini leo ninaponywa.
I believe today I'm going to be healed.
Naamini leo nawekwa huru.
I believe today I'm going to be set free.
Naamini leo nakombolewa katika jina la Yesu.
I believe today I'll be set free. In the mighty name of Jesus.
Ee Bwana Yesu, naomba rehema kwa neema yako juu ya maisha yangu.
Oh, Lord Jesus, I ask for mercy. By your grace over my life, deliver my life, deliver my star, deliver my legs, deliver my health, deliver my children, deliver my mind.
Komboa maisha yangu. Komboa nyota yangu. Komboa miguu yangu. Komboa afya yangu. Komboa watoto wangu. Komboa ufahamu wangu. Leo ninaamini ninaponywa kabisa.
Today I believe I am being healed completely.
Ninafunguliwa kabisa.
I am delivered completely.
Ninabarikiwa kabisa.
I am blessed completely.
Ninawekwa huru kabisa.
I am set free completely.
Leo ninaamini ninaponywa mwili wangu wote.
Today I believe I am being healed of all my body.
Nafunguliwa mwili wangu wote katika jina la Yesu.
I am delivered of all my body. In the mighty name of Jesus, every darkness, I refuse it.
Kila giza ninalikataa. Kila vifungo ninavikataa.
Every bound, I reject it.
Kila pepo wachafu ninawakataa.
Every unclean spirit, I reject them.
Pepo wachafu, roho chafu za magonjwa, roho chafu za vifungo, roho chafu za giza, achia maisha yangu, achia nyota yangu, achia siku yangu sasa hivi, sasa hivi.
All unclean spirits, evil spirits of disease, every spirit, evil spirit, evil spirits of darkness, loose my life, loose my star, loose my day, right now, right now.
Out, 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 out.
Toka, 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 toka.
Nyosha mikono juu. Weka mkono mmoja sehemu ilikuwa inakusumbua, mmoja weka juu.
Lift up your hands. Place your hand wherever it was troubling you.
Kama ni uvimbe, kama ni uvimbe, kama ni miguu, kama ni ulemavu, kama ni kipofu, kama ni kiziwi, weka mkono eneo hilo.
If it is a tumor, if it is a tumor, whether it's your legs, whether it's lameness, whether it's blindness, whether it's deafness, place your hand there.
Bwana anakuponya.
The Lord is healing you.
Unaamini, fanya hivyo.
You believe, do that.
Unaamini saa hii unapona, weka mkono eneo linakusumbua.
If you believe you're going to be healed, place your hand where it's troubling you.
Chochote kinaondoka cha giza, ugonjwa wote unaondoka.
Whatever of darkness is going to leave, every disease will leave.
Yesu anakuponya saa hii.
Jesus is healing you right now.
Yesu anakuponya saa hii.
Jesus is healing you right now.
Father, wewe unafanya nini? Unafanya nini?
Unatuharibia mtu wetu.
Nawaharibia.
Unatuharibia mtu wetu. Tuache.
Mlikuwa mnafanya naye nini? Mlikuwa mnafanya naye nini? Umemuoa? Ninavunja ndoa yako leo. Out. Weka mkono eneo la kusumbua.
Place your hand wherever it's troubling you.
Sema Yesu, naamini napona saa hii.
Say, Jesus, I believe that I'm being healed now.
Kwako nimepona.
By your stripes I am healed.
Mwenyewe ulichukua madhaifu yangu.
You took all my weaknesses.
Tulia kimya, saa hii unapona.
Be quiet right now, you're being healed.
Baba, asante kwa upako wako.
Father, thank you for your anointing.
Asante kwa uwezo wako.
Thank you for your ability.
Ninaachilia uwezo wa uponyaji.
I release the ability to be healed.
Nguvu ya uponyaji.
The power of healing.
Nguvu ya miujiza.
The power of miracle.
Nguvu ya uponyaji.
The power of healing.
Nguvu ya miujiza.
The power of miracle.
Naamuru miguu iwe mizima.
I command legs to be well.
Miguu ilikuwa haiwezi kutembea, iwe mizima.
Legs I could not walk to be well.
Mikono iwe mizima.
Hands to be well.
Nyayo, pokea uponyaji.
Soles of feet, receive healing.
Macho yalikuwa na upofu, funguka, funguka, funguka.
Eyes that were blind, be open, be open, be open.
Miguu, pokea nguvu ya kutembea katika jina la Yesu.
Legs, receive the power to walk. In the mighty name of Jesus.
Uvimbe toweka, kila uvimbe toweka.
Tumor come out. Every tumor come out.
Kisukari toweka, sukari iwe 5.5, pressure iwe 120/80.
Diabetes come out. Diabetes be 5.5. Pressure be katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Naamuru uponyaji.
I command healing.
Pokea moyo mpya, pokea figo mpya, pokea utumbo mwembamba mpya, utumbo mpana mpya, vifungo out.
Receive a life. Receive a new kidney. Receive a new small intestine. Enlarged intestine. All bounds out.
Pokea uponyaji wa magoti, joint zote.
Receive healing of your knees. All joints be healed.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea uzima, pokea afya.
Receive healing. Receive healing. Receive your miracle. Receive your wellness. Receive your health.
In the Name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Ninaamuru kila ulemavu toweka.
I command every lameness to leave.
Naamuru kila ulemavu toweka.
I command every lameness to disappear.
Kila aliyekuwa kilema naamuru kusimama na kutembea.
Whoever was lame, I command you to stand and walk.
Kila kiziwi sikia.
Every deaf be healed.
Kila kipofu ona.
Every blind person see.
Kila aliyekuja mgonjwa uwe mzima sasa.
Whoever came sick, be well right now.
Uwe mzima sasa.
Be well right now.
Usiwe na uvimbe tena.
Do not have any tumor again.
Usiwe na ugonjwa wako tena.
Do not have any disease again.
Yesu amekusamehe.
Jesus has forgiven you.
Yesu amekurehemu.
Jesus has forgiven you.
Yesu amekuponya.
Jesus has healed you.
In Jesus name, receive your healing.
Katika jina la Yesu, pokea pokea muujiza wako.
Receive your miracles. Receive your deliverance.
Pokea kufunguliwa katika jina la Yesu.
In Jesus mighty name. Umepokea uponyaji. Umefunguliwa.
You have been delivered.
Sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
Nimepona.
I have been healed.
Kaa kwenye kiti chako. Popote ulipo, uko kwenye jengo kule au uko hapa katikati, popote ulipo, kama una magongo, kama una fimbo, kama una kitu unatumia kutembea, inua juu.
Oh, you're here in the wherever you are. If you have crutches, you have a stick, whatever that you are using to walk, lift it up.
Inua juu fimbo yako, magongo yako.
Lift up your sticks up.
Inua juu magongo.
Lift up your sticks.
Inua juu fimbo yako.
Lift up your stick.
Inua juu ulichokuwa unatumia.
Lift up whatever you are.
Kama ulivaa shingoni, toa shingoni, inua juu.
Lift it up.
Fanya kitu ulikuwa huwezi kufanya.
Do something that you could not do.
Anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Start doing what you could not do.
Kama ulikuwa huwezi kutembea, anza kutembea.
If you could not walk, start walking.
Kama ulikuwa huwezi kusimama, simama.
If you could not stand, stand.
Kama ulikuwa huwezi kusimama, simama.
If you could not stand, stand.
Tembea.
Walk.
Miujiza imetokea kila mahali.
Miracles have happened.
Inua juu magongo yako.
Miracles already happened.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kaka tangu mwezi wa pili alikuwa anatembea magongo.
Toka mwezi wa pili anatumia magongo.
Ndio, na alikuwa amepata ajali.
Aha.
Sasa hivi baada ya maombi anatembea bila kutumia magongo.
Njoo hapa, mpe njia. Naomba mhudumu anayetengeneza njia pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for
Kule kuna magongo yameinuliwa, fimbo zimeinuliwa. Popote ulipoinua juu. Njoo brother.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Baba huyu kwa miaka 7 alipata stroke akawa hawezi kutembea bila fimbo.
Huyo baba
Ndio, lakini baada ya maombi sasa hivi ndio.
anatembea. Pigia Yesu makofi. Mpe njia huyo baba.
Kuna muujiza mwingine hapa.
Yuko wapi?
Hapa mtume.
Nini kimetokea?
Kwa miaka 2 kaka alikuwa anatembelea magongo na alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Aha. Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi ameweza kunyanyua na kutembea bila gongo.
Njoo hapa, njoo hapa.
Mama huyu kwa miaka 6 aliweza kuparalyze na alikuwa hawezi kutembea mwenyewe.
Aha. Ndio.
Leo amekuja akiwa ameshikiliwa na watu wawili.
Aha.
Sasa hivi anatembea bila kushikiliwa.
Njoo hapa, njoo hapa. Mpe njia.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama huyu unayemuona hapa ndani ya mwaka mzima alikuwa amelala kitandani.
Mwaka mzima.
Hata watoto wake walikuwa wanamlisha akiwa amelala kitandani.
Ndio.
Na leo amemleta wakiwa wamembeba kwenye gari, hawezi hata kutembea, amelala.
Amelala.
Wanavunja siti, lakini baada ya maombi sasa hivi ameweza kupata nguvu na anatembea mwenyewe.
Njoo hapa mama, njoo hapa.
Apostle.
Wewe umekuja na nani? Okay, ulikuwa unatumia hii. Tembea ulivyokuwa unatumia. Vile vile ulikuwa unafanya. Ulikuwa unafanya hivyo. Tupa hiyo. Tembea nifuate. Hallelujah! Glory to God. Usiteseke tena. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yuko wapi kijana aliyekuja na babake? Wewe ndio umekuja naye. Njoo hapa. Gongo lake ni hili. Njoo baba hapa, sogea kwangu. Wewe ulikuwa unatumia hii. Haya, na baba alikushika wapi?
Alikushika hapa eh.
Baba mshike ulivyomshika. Na hilo gongo alikuwa anatumia. Ulikuwa unamshika hapo. Ndio mnatembea hivi. Huku anakushika, huku gongo. Nipe gongo lako. Sema nimepona.
Pona.
Haya, tembea. Tembea. Hallelujah. Usiteseke tena. Jesus name. Baba, umeteseka kwa muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Tuonyeshe unatumiaje hii fimbo. Ndio umekuja hivyo. Tembea ulivyokuwa unatembea. Ndio umekuja na fimbo. Tembea ulivyokuwa unatumia fimbo. Vile ulivyokuwa unakuja nayo. Ah, shika. Tembea ulivyokuwa unatumia. Ndio ulikuwa unatumia hivyo. Hivyo ndio umekuja. Tupa. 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 Ah, njoo. Tembea, tembea, tembea. Njoo huku. Huku kwangu. Huku baba. Huku. Fanya hivi. Hey, hallelujah. Hautachezewa tena. Amen. Baba simama hapa. Mama umepona. We serve a miracle. Wewe ulikuwa unatumia hiyo. Ndio umekuja hivyo. Ha? Tumia, tembea ulikuwa unatembea nayo magongo. Ndio umekuja leo hivyo. Haya, nipe hayo magongo, tupa. Tupa. Tembea. Tembea.
Hutachezewa tena, umeponya. Ulikuwa unatumiaje? Tuonyeshe.
Hii nilikuwa natumia hivi.
Ndio unakuja nao hivyo? Ndio ulivyokuja.
Hivi.
Tupa. Tembea. Ulemavu na kila aina udhaifu. Yesu amekuponya. Amen. Nenda kakae kwenye kiti hiyo. Wakati mwingine unatembea hivyo.
Hey!
Tupa hiyo fimbo. Tembea mpaka pale kwa haraka. Usiogope, njoo. Pigieni Yesu makofi mazuri. Hutateseka tena. Nenda pale. Bibi, nini imetokea?
Apostle, kuna muujiza mwingine. Baba huyu ndani ya miaka 5 naye alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Miaka 5.
Na hata leo amemleta ndugu zake wakiwa wamembeba kwenye gari.
Njoo hapa baba.
Alikuwa hawezi hata kutembea, lakini sasa anaweza kutembea.
Naomba mwe mnawapa njia hao. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa na ndugu yako aliyekuleta. Pandisha hapa juu taratibu. Mama, ulikuwa unatumia hii fimbo? Haya magongo.
2017.
Toka 2010 na ngapi?
Na saba.
Haya, vaa ulivyokuwa tembea ulivyokuwa unatumia. Iweke vitu ulikuwa unatumia vile vile.
Wangu mmoja.
Mjukuu yuko wapi?
Kausari.
Yuko wapi mjukuu wa huyu bibi?
Anaitwa Kausari.
Njoo ulikuwa unamshikilia wapi bibi?
Nimekuja nimemshikilia mkono huu.
Mshikilia ulivyomshikilia. Na huko alishika fimbo, huko umemshikilia.
Ndio.
Haya, twendeni, twendeni hivyo hivyo. Haya, bibi na mjukuu. Haya, huyu mjukuu wako anakupenda sana.
Sasa hivi nimemwona anatembea.
Anatembea. Tupa hii fimbo, tupa.
Ndio.
Haya, mwachie na mjukuu, njoo. Tembea, tembea. Nifuate mimi huko. Huko. Tembea. Uwe na amani, uwe na amani. Hutateseka tena. Jesus name. Mpe kiti pale. Huyu mnasema amekuja amebebwa.
Tumebeba, tumekodi gari, alikuwa atembei, tumekuja tumembeba, lakini baada ya maombezi unaona ameanza kutembea.
Akasimama akaanza kutembea.
Gari mama akaanza kutembea.
Nani amekuja naye? Ni wewe na mshikeni mlivyombeba.
Mimi na huyu.
Vile vile mliombeba. Ndio mlikuja hivyo.
Tumekuja hivi hivi. Tumekuja hivi hivi, tumembeba hivi hivi.
Simama baba. Yesu amekuponya kuanzia leo, hutateseka tena. Sema nimepona.
Pona.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Tembea. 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 Hii ni hatua kubwa katika maisha yako. Hutateseka tena. Mighty name of Jesus. Taratibu, taratibu, taratibu. Yesu. Yesu.
Yuko hapa.
Yesu.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Yesu.
Yuko hapa.
Yesu.
Yuko hapa.
Hallelujah. Simameni, simameni, simameni. Nyosha mikono yako juu. Sogea hapa. Naomba kusiwe na mtu hapo chini. Kusiwe na mtu hapo chini. Watoto wote waje mbele yao. Mtoto yote aliye mtoto aje kwa mbele. Acha kulia sasa. Na kusaidia kwa jina la Yesu. Mungu haponyi mtu anayelia, anaponya mtu anayeamini. Sio machozi atakuponya, imani. Imani sio kulia. Watoto wasogee mbele kidogo. Watoto wasiwe nyuma ya watu wazima, wawe mbele. Kichwa chako juu, kichwa.
Lift up your hand.
Sema Yesu, nifunike na nguvu zako.
Say Jesus, cover me with your power.
Funike na nguvu zako.
Napokea uweza wako.
Napokea uweza wako.
Naomba unifungue.
Naomba unifungue.
Nakushukuru kwa kunifungua.
Nakushukuru kwa kunifungua.
Nikumbatie na nguvu zako.
Nikumbatie na nguvu zako.
Ninaomba uweza wako uniguse na kunifungua.
Naomba uweza wako. Uniguse na kunifungua.
Deliver me.
Uniguse na
Touch me
Uniguse niende na
niende na nguvu zako.
to go with your power.
nguvu zako.
Inua kichwa chako, angalia juu.
Lift up your head and look up.
Nguvu za Mungu.
The power of God.
Tulia kimya, tulia kimya. Ninahesabu mara 7.
I'm going to count to 7.
Wahudumu hakikisha mko nyuma. Acha kulia. 1.
1.
Relax. Nyosha mikono juu.
Lift up your hand.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
2, 3, 4, 5, 7.
Receive it.
Pokea, amen.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Simama, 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 simama. Simama, simama, simama. Inuka pale ulipo. Sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
Inua mikono yako juu. Sema asante Yesu kwa kunifungua, kwa kuniponya, kwa kunibariki.
Raise up your hands and say thank you, Jesus, for delivering me, for setting me free, for blessing.
Nimebarikiwa, nimeinuka, nitaangaza.
I am blessed. I am risen. I
Sema nimeinuka na kuangaza.
say I've risen.
Maisha yangu yatang'aa, uchumi wangu utang'aa, future yangu itang'aa, nitastawi, nitafanikiwa, nyota yangu itang'aa.
My life will shine. My finances. I will prosper. I will succeed. My star will shine.
Inua mikono kila mmoja, hata aliye chini, simama. Acha kulia, nisikilize ninachosema, utabaki bure. Kilio chako hakikupi majibu. Maneno nayokuambia ndio msingi wako wa mafanikio. Mwambie huyo hapa, acha ujinga wa kulia. Huyo hapo. Usiwe kiroho kupita yale unayoelekezwa. Ulishaomba sana ukashindwa kupata majibu. Fuata kile ninachokuelekeza ndio majibu yako. Sema amen. Sema nimefunguliwa, nimebarikiwa na
I've been delivered and blessed,
Nimebarikiwa na
nimeponywa
and I've been
nimeponywa katika
katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
jina la
Nitainuka na kuangaza.
I will arise and shine.
Nitainuka na kuangaza.
Amen.
Amen.
Nenda ukakae na furaha. Uende na furaha, usiende na kilio tena. Mwe na amani. Nenda kakae. Unaamini haya? Nenda kakae.